Aina mbalimbali za familia na kujua familia ni nini. Familia inaweza kuwa familia ya mtu mmoja ama watu wawili ama zaidi ya watu wawili. Familia yenye ukoo mzima wote wako pale. Familia ni maisha yanayoweza kuanzishwa na mtu mmoja, wawili au zaidi katika maisha ya kujitegemea. Kwa hivyo mtu mmoja ama kijana au binti wa kike anaamua kwenda kuanzisha maisha yake ya kujitegemea. Hiyo ni familia. Lakini leo tunaangalia mwanzilishi wa familia hizi ni nani? Tukisoma Biblia inatuelekeza mwanzilishi wa familia ni Mungu mwenyewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28. Tunaposoma hapo tunaona Mungu anaanzisha familia. Familia hii aliyoianzisha ilikuwa ya mtu mmoja, baadaye wakawa wawili. Msomaji,
Ndiyo.
Mwanzo 1:26 hadi 28, karibu.
Mwanzo 1:26 na 28 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anaanzisha familia ya mtu mngapi? Familia ya mtu mmoja
kwa sura yetu,
kwa sura ya Mungu.
wakatawale samaki wa baharini
Huyu mwenye familia mwanzilishi anaambiwa atakuwa mtawala wa samaki baharini,
na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia,
ndege angani, na wanyama, na nchi yote pia. Huyu anayekabidhiwa familia, mtu wa kwanza kukabidhiwa familia, anaambiwa akatawale kila kitu kilichopo duniani
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Kwa hivyo ni mtawala wa vyote huyu mwanzilishi wa nini? Wa familia.
27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu anaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Tunaona kitu kingine kinaongezeka. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na nani?
Na mwanamke.
Na mwanamke, wakaanzisha familia yao ya baba na mama. Hiyo ni aina ya familia. Lakini aina nyingine ya familia, hii aina ya familia ya baba na mama, hawa watu ni wanandoa peke yao. Siku hizi kuna ndoa za ajabu, mnazifahamu? Zinaitwa sogea tukae. Mnazifahamu? Nyanama, mzifahamu? Basi siku nyingine tutaziangalia. Kwa hivyo hawa wanandoa wawili wanaanzisha familia ya baba na mama, lakini kuna familia ya baba peke yake. Hiyo nayo ni nini? Familia, baba ana watoto peke yake. Lakini kuna familia nyingine ya mama na watoto. Siku hizi wamezipa majina mapya. Ukiona familia ya mama na watoto wanaitwa familia ya single mama, si ndio? Lakini ya baba na watoto single daddy, si ndio?
Ndio.
Hiyo ni aina ya familia. Lakini kuna familia aidha ni mama au baba amefiwa mke akabaki mwenyewe, anaitwa mjane ama mgane. Kwa hivyo huyu analea watoto peke yake kwa kufiwa. Hiyo nayo ni aina ya nini?
Ya familia.
Ya familia. Lakini kuna familia ya baba, mama na watoto. Hiyo nayo ni aina ya nini?
Ya familia.
Ya familia. Lakini kuna familia ya watoto na wazazi wa kambo, mama wa kambo au baba wa nini?
Wa kambo.
Wa kambo. Hiyo nayo ni nini? Ni familia.
Aina ya familia.
Yawezekana au baba amefiwa mke au mama amefiwa mume, Kwa hivyo anakuwa na familia ya baba wa kambo au mama wa kambo. Eti baba wa kambo na mama wa kambo nani zaidi?
Wote zaidi.
Wote zaidi. Sio bora baba wa kambo? Tutaona huko mbele. Lakini kuna familia ya kijamii. Familia nini? Ya kijamii. Hapa ni mtu ambaye huenda wazazi wake walifariki, watoto wakiwa ni wadogo wakachukuliwa na kulelewa na ndugu. Inaitwa familia ya nini? Ya kijamii.
Ya kijamii.
Yawezekana wamelelewa na shangazi, baba mdogo, mjomba na kadhalika. Familia ya kijamii. Lakini kuna familia ya jumuiya. Familia ya nini? Ya jumuiya.
Ya jumuiya.
Yawezekana ni watoto wako shule moja, wanaishi shuleni pale. Kwa hiyo ile ni familia ya jumuiya. Wametoka sehemu tofauti tofauti, lakini wanakutana na kufundishwa maadili ya aina moja. Kwa hivyo hiyo inaitwa familia ya kijumuiya. Wamekutana tu pale, yawezekana hata ni kambi ya jeshi ama ni kambi zingine, lakini wamekutana pale, wanajifunza tabia ya aina moja. Hii inaitwa familia ya jumuiya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo tunapoangalia aina tofauti tofauti za familia, tunajifunza kwamba familia yangu ikiwa ni ya wazazi wa kambo, hawa watoto, kati ya vitu visivyoheshimika ni mama wa kambo, si ndio?
Ndiyo.
Kwanza wanasifika kwa unyanyasaji, lakini sio wote. Wanaofuata ni baba wa kambo. Wao hawana tabia mbaya sana, lakini na wao ziko zinavyosifika za kutokuwapenda watoto wa mwingine. Kwa hivyo tunapokuwa na familia za aina hii, tunapaswa kufahamu na kuwatambua wanafamilia kwa tabia zao tofauti tofauti na kwa makundi yao. Yawezekana ni watoto wa kambo, unalea watoto, wewe ni mama ambaye sasa sio mama mzazi wa wale watoto. Wale watoto wana tabia ya uongo uongo. Unafanya nini ili kuwafanya waache ule uongo? Yawezekana wana tabia ya wizi na udokozi. Sasa huyu mama wa kambo, kwa sababu huyu mtoto ni mwizi na mdokozi, anaamua kumwadhibu adhabu kubwa kuliko umri wake. Hii haipendezi wala haifai. Jaribu kumtengeneza kuwa kama mtoto wako ambaye ungetegemea sasa huyu mwanangu awe mtoto bora, awe baba bora au mama bora akiwa mkubwa na atakapokuwa amejitegemea. Lakini pia hizi familia yawezekana ni za wajane, wanakuwa na changamoto. Hawa watoto hawana msaada. Wanapokosa msaada, mama naye hawezi, hajui afanye nini, zinakuwa ni changamoto. Kwa hivyo tunapofahamu makundi haya ya familia, tunaelewa namna ya kuishi vyema na familia zetu. Familia nyingi zinakuwa na vilio na changamoto kubwa kwa sababu ya kutokujua ni namna gani tunapokuwa na changamoto tufanye nini. Familia ya mtu mmoja, nifanye nini ninapokumbana na changamoto? Nifanye nini ninapokumbana na shida ambazo sasa sina hata mtu wa kumwelezea? Kwa hivyo inapokuwa familia hii ya mtu mmoja, unapokumbana na shida, wa kwanza kumweleza matatizo yako ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni Mungu wa wapi?
Wa mbinguni.
Lakini familia ya baba na mama, watu wengi tunapokumbana na changamoto tunaanza kukimbilia marafiki kuwaelezea, tunasahau yupo mwanzilishi wa familia ambaye tunapaswa kumweleza yale tunayoyapitia. Mwanzilishi wa familia wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye aliyeanzisha familia ya mtu mmoja Adamu. Baadaye anampatia Adamu mwenzi wake, mke wake Eva. Inakuwa familia ya watu wangapi?
Wawili.
Ili.
Kwa hivyo mtu wa kwanza kumweleza shida zako ni mwanzilishi wa familia ambaye ni Mungu.
Haleluya.
Jana tuliangalia kisa cha yule mama aliyekwenda kwa mganga. Wangapi walikisikia? Wengine hawakuwepo, nikirudie tu, si ndio? Mama huyu anapata changamoto ya familia, lakini anakosa wa kumweleza. Anaamua kuona kwamba suluhisho la tatizo lake ni mganga. Anaamua kwenda kwa mganga kumweleza changamoto ya familia yake. Anaenda kwa mganga, mganga anamwambia ili niweze kutatua matatizo yako niletee manyoya ya simba. Inawezekana? Inawezekana mama Wakene kuleta manyoya ya simba? Inawezekana? Ni kazi ngumu. Mama huyu akajitahidi kuyatafuta manyoya ya nini? Ya simba. Akaandaa nyama nzuri, akaenda polini, akawaona simba. Alipowaona simba walipo, akawa mjanja, akaanza kuwarushia nini? Zile nyama. Simba wananogewa, wanaanza kusogelea gari lake. Alikuwa na gari. Waliposogea sana, mama akafungua vioo, akanyofua manyoya ya simba, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliporudi kwa mganga, akamwambia mganga, nimetimiza sharti lako na manyoya ya simba haya hapa nimeleta. Kwa hivyo nitengenezee dawa ili mume wangu aweze kutulia ninavyotaka. Mganga akamwambia, kama umeweza kuwashawishi simba wakakupa manyoya, mume wako amekushinda vipi? Eti kama simba wamempa manyoya, vipi binadamu mwenzake? Si mambo mtelezo. Lazima tujue namna ya kuwafahamu wenzi wetu kama waanzilishi wa familia wenzetu, na tunapowafahamu tutaishi kwa furaha katika maisha ya familia.
Amina.
Wengine wanaogopa kuingia katika familia kwa sababu wanasikia jirani analalamika changamoto ya familia, analia vilio vya ndoa, mpaka mwimbaji mmoja akaimba anasema ni heri kuwa mwathirika wa ukimwi kuliko kuwa mwathirika wa nini? Wa ndoa. Kwamba mwathirika wa ndoa anakufa kwa kujuta, lakini mgonjwa wa ukimwi anaishi kwa matumaini. Kwa hivyo, kwa sababu watu wameweka dhana hiyo ya kwamba maisha ya ndoa ni ya majuto, wanaingia wakiwa wanaelewa maisha ya ndoa ni ya majuto. Ninapenda kukutangazia ya kwamba maisha ya ndoa sio ya majuto, maana mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, na kusudio la kuanzisha familia watu waishi kwa furaha, kwa upendo na amani wakiwa ndani ya Kristo.
Amina. Amina.
Ili ndoa yako isiwe na changamoto, familia yako isiwe na changamoto, wa kwanza wa kumweleza shida zako ni Mungu wa mbinguni.
Amina.
Hakuna mwingine. Hao wengine watakudanganya. Kwani mganga alimfanyia nini? Si alimwambia tu kama umeweza kushawishi simba, binadamu atakushinda? Ni kweli, kama umeweza kuwashawishi wale usioelewana nao wakakuelewa, sembuse mwanadamu mwenzako, ni jambo rahisi. Ni pale tu tunapomkabidhi Yesu familia zetu akatawala, hakika ushindi tutaupata.
Amina.
Hakuna kulia. Tumekuja kwa ajili ya kubaki njia kuu kwa Yesu Kristo mwenyewe, maana yeye ndiye njia. Kwa hivyo huyo Yesu ndiye njia ya ndoa yako, ndiyo mtatuzi wa matatizo ya ndoa yako, sio binadamu. Wengi wamekimbilia kwa marafiki na kupata suluhisho la pekee ni kutengana, ndipo utaishi kwa furaha. Ukiwauliza waliotengana, na wao hawana furaha, wanatamani afadhali alipokuwepo mume wangu yule ambaye alikuwa ni mlevi, tulikuwa tunaishi hivyo hivyo, maisha yanaenda. Anatamani hali alifanya nini? Alitoka. Kwa hivyo ili ndoa zetu, familia zetu ziwe na furaha, haijalishi unaishi na watoto wa kambo, haijalishi unaishi peke yako, haijalishi unaishi familia ya ukoo, haijalishi unaishi na ndugu, Mkabidhi Yesu matatizo yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Tukizikabidhi ndoa zetu kwa Yesu, hakika Bwana atatenda maajabu.
Amina.
Mungu na awabariki sana.
Amina.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye uweza. Wewe ndiwe uliyeanzisha familia na kusudi la kuishi katika familia tuishi kwa upendo na furaha. Lakini shetani amebadilisha na kuleta vilio na majuto katika familia. Jioni ya leo Mungu wetu, tunazikabidhi familia zetu mikononi mwako. Haijalishi ni familia ya namna gani, familia ya baba peke yake, familia ya mama peke yake, familia ya mjane na mgane, familia ya mtu yeyote aliyeko mahali hapa na anayesikia sauti hii, Bwana ukalete badiliko la pekee. Endelea kuzitunza familia zetu, tukawe na furaha, tukawe na amani, na watu wako wakakutukuze wewe. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu, amen.